Umetisha mwanangu, sikujua kama unaweza ukatisha ukapita kwenye singeli, ila umepita vizuri. Moja kati ya wasanii wa singeli ambao wana tone ukiwasikiliza apart from singeli, yani wana tone ya kuimba kabisa, hata bongo flavor wana sauti.
Yes.
Yani mdogo wangu Meja Kunta una sauti, unaimba bongo flavor, una sauti ya Arabic fulani, hata zile ngoma ngoma za kina Mbosso zile za Kiarabi, kwa sababu una sauti kama ya kimadrasa madrasa fulani.
Kabisa.
Kabla singeli ulishafanya mziki wa aina hiyo?
Hapana, sikuwahi kufanya mziki wa aina yote.
Okay, tuendelee.
Ya, sikuwahi kufanya mziki wa aina yote ule.
Ah, kwa kufanya mziki wa aina yote. Ilikuwaje ukaingia kwenye singeli?
Kitu ambacho kilichonisukuma sana mpaka kuingia kwenye singeli ni marafiki.
Okay.
Ya, kwa sababu unajua si kwetu kule tulikuwa ni watu wa kujiachia. Sometime kama weekends tunafunga funga miziki nini,
Yeah.
Mhm.
mtaani tunakuwa tuna enjoy, unajua zile.
Yeah.
Yeah.
Sasa sometime tunafunga mziki alafu unajua tuko bored, yani kwamba tunacheza mpaka tunachoka. Kwa sometime nyimbo zinakuwa zinapigwa pigwa zile, mimi nachukua maiki nazingua zingua, unajua zile.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo mimi naona nazingua, lakini kumbe ninachozingua wanangu wanakipenda. Kwa hivyo hivyo mwanangu imba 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 imba. Kweli nikawa naimba naimba imba, mwisho wa siku nikaanza kuandika nyimbo zangu mimi mwenyewe. Hivyo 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 mpaka leo nimekuwa Meja kama Meja.
Kunta.
Mpaka umekuwa Meja Kunta.
Okay.
Yeah.
Yaani mpaka ukachukua hatua ya kwenda studio na kuandika Mam.
Yeah.
Kuna wewe bado mdogo najua.
Yeah.
Una mke kwani?
Ah, no.
Huu mkasa uliupata wapi wa Mam?
Ni idea tu, nikiwa kama artisti najaribu kuangalia vitu vingi ili mradi nicheze kwenye ile part yangu nikiwa kama artisti. Na nilipata idea na mwanzo kabla ya kuimba Mamu nilikuwa naimba Mama. Lakini kuna siku nikawa nimekaa tu na mtu wangu tukawa naimba ndani, unajua.
Yeah.
Nipo na wanangu, unajua kama zile clip clip unaona niko na wanangu wengi.
Mm.
Tumekaa ndani sasa nikawa naimba imba naimba imba, ndo nikabadilisha sasa nika change melody. Baada ya mama nikaweka mamu. Naimba nini nikiwa nazingua tu hivi.
Okay.
Okay.
Lakini baada ya kuimba ile mamu, wanangu wakawa wamepitisha yani moja kwa moja kwamba mwanangu hii ni idea kali sana kuliko hii ya mama.
Okay.
Kwa hiyo ikabidi nibadilishe verse nikaimba mamu, lakini sio kwamba kusema ni kitu ambacho
Okay. Mhm. Alright. Tukizungumzia Bongo Flava kuna rumba, kuna zuku na vitu kaa hizo.
yeah. By Buddha.
Lakini yes, lakini kwenye singeli sasa wewe ambao unaifanya sasa hivi ni tofauti ambao anafanya Msaga Sumu, ni tofauti ambao anafanya Manfongo, ni tofauti ambao anafanya Dulla Makabila. Wewe umekuja na style yako tofauti. Sasa hii hebu tuambie tuiweke ni singeli gani yani ambao umeleta hiyo style yako?
Yeah.
Maana ni style mpya.
Kwa sababu mwanzo tulikuwa tuna mziki wa aina mbili.
Mm.
Okay.
Kulikuwa kuna singeli, singeli zile bakola na singeli laza.
Mhm. Yeah. Mm.
Laza ni zile kama anazoimba kina Msaga.
Yeah.
Mhm.
Yeah. Sasa hii labda tunaweza tukaita mziki gani, hata mimi mwenyewe bado sijafikiria niuite mziki gani, kwa sababu nimejaribu kuchanganya
Yeah.
Mm.
baadhi ya mziki, kwa sababu kabla ya kuanza kuimba huko nilikuwa ni mtu wa madrasa tu chuo,
Okay.
Yeah.
kasida kasida. Kwa
Mhm.
Yeah.
nikajaribu mauzui ya kasida kidogo, idea ya Bongo Flava ipo. Yaani ukisikiza unaweza kusema ni Bongo Flava, unaweza ukasema ni singeli, yaani
Mhm.
Kaswida fulani inaingia
unaweza ukachanganya mziki wote. Kwa hiyo labda tukae tena tujiandae wote tuseme huu ni mziki fulani.
Basi tuiite Meja Kunta style.
Inawezekana pia.
au Meja Kunta Music. Meja ni jina lako mwenyewe
Uh-huh.
Yeah.
kabisa la kuzaliwa.
Yeah.
Ni nani?
Jina langu la kuzaliwa naitwa Haridi.
Aridi.
Khalid.
Okay, umekutana vipi na Waso Wiso? Waso Wiso mimi nafahamu, for the first time nilikuwa kuna event tumeandaa Kinyerezi, ilikuwa ni Miss Kinyerezi nakumbuka, ilikuwa namtafuta manager Manifongo kipindi hiko, nikakutana na Waso.
Yeah.
Waso ndo manager Manifongo. Mara ikaja yeye Sholo Mwamba, kutana naye manager tena akawa Waso. Ukushtuka kuona Waso kashakuwa na Manifongo akaachana naye, Manifongo kapotea, akashakuwa sijui labda na Sholo Mwamba akaachana naye kapotea.
Mhm.
Sasa hivi wewe tena yuko na Meja Kunta. Hujaogopa kusema huyu Waso vipi huyu?
Unajua siku zote huwaga tuna kauli yetu moja ambayo tunaisemaga wote. Makers Again kama Makers Again tunasemaga kitendo cha kuferi maisha ndo umeferi kila kitu.
Yeah.
Lakini ukiferi katika gift yako au kitu chochote ambacho unachokipambania ni kitu cha kawaida.
Yeah.
Kwamba waga tunasema hata ikitokea kitu gani, lakini hatutaweza kuferi katika maisha yetu binafsi.
Okay. Yeah.
Nikizungumzia maisha binafsi nazungumzia Waso kama Waso,
Yeah.
Yeah.
Meja kama Meja, sio Waso Meja Jimeka nani a.
Yeah.
Yani hiyo ni baina yao Binafsi, sio kicrew.
Yeah. Yeah.
Lakini crew tuna mlolongo wetu sisi kama sisi. Kwa katika maisha yangu waga napendaga sana kuweka mbele watu ambao wanaonipenda kwanza.
Yeah.
Napendaga kufanya kazi na watu ambao kwanza wananipenda.
Yeah.
Unajua ukifanya kazi na mtu ambaye kwanza anakupenda, inakuwa ni rahisi na ni ngumu pia kufanya kitu chochote cha tofauti, kwa sababu kile kitu anacho katika roho yake.
Yeah.
Kwamba mimi nafanya, yani hata iweje, hata nikimkosea vipi, lakini ndo kashanipenda.
Yeah.
Yeah.
Kwa sababu lengo la kufanya kazi na wao ni kutokana na jinsi wao wanavyonipenda. Na watu walishapita watu wengi wakasema Meja tufanye kazi, lakini sikuwahi kuwa na management kabla.
Okay. Yeah.
Lakini nilitoka tu direct nikawa na Wasowiso, nikawa na Jimeka, kwa sababu ni watu ambao wana ile love na kile ambacho ninachokifanya.
Yeah. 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 Na wewe.
Kwa naamini kwamba nikichanganya upendo wao na juhudi zangu binafsi nitafika pale ninapopahitaji.
Okay. Okay.
Sasa Meja Kunta, direct hiyo ilikuwaje? Yani sijaelewa bado kwenye hiyo direct. Yani direct tu umefahamiana na Wasowiso.
Ya kwamba nilikuwa nimefanya mziki tu mtaani na rekodi mwenyewe, yani mimi ni meneja mwenyewe, msanii ni mwenyewe, kila kitu ni mimi mwenyewe. Nipo tu na DJ wangu, basi tunafanya mziki wetu ndo mpaka unaenda, si ngoma zote.
Huyo Jimeka ndo DJ wako?
Jimeka ni bosi wangu. Yani baada ya Waso ni
Ah, okay.
Mhm.
Jimeka.
Okay. I know, nataka kufahamu mziki wa Singeli sasa hivi unauview vipi? Unaonaje? Wewe kama wewe Meja Kunta.
Kwa upande wangu mimi mziki wa Singeli nauona kama Meja, kwa sababu mimi napendaga sana kujiangalia mimi. Kwa sababu mashabiki na lundi kubwa la mashabiki nyuma ambao wanahitaji kila siku nifanye kitu kizuri. Kwa sipendagi kuchanganya kichwa changu na maisha ya mtu mwingine.
Mhm.
Napendaga kwanza kujifikiria ni mimi.
Okay.
Kwa naamini kwamba nikijiashumu mbele naona kwamba nitakuja kufanya kitu kimoja kikubwa sana. Kwa hiyo waga najifikiriaga mimi, tunasema Meja, Meja kama Meja, lakini sijawahi kumfikiria mtu mwingine.
Okay.
Okay.
Kwa hiyo Singeli yangu naifikiria ni mimi mwenyewe tu.
Okay.
Mam Remix imeingia kwenye trend.
Yeah, okay.
Unajua kwa mziki wa Singeli kwa jinsi ambavyo katikati umepita pita sio kitu kidogo.
No. Yeah.
Right now ni namba ngapi on trend wa sasa hivi? 20 ngapi? 28. Sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana.
Okay. Yeah. Sana.
Na umefanya na Mr Blue.
Yeah.
Wazo la wewe kufanya na Blue Baisa ilikuwa limetoka wapi?
Yeah, wazo la kufanya na Mr. Blue lilitoka katika management, yani kwamba namaanisha ni wote tulikaa kama crew tukapanga kwamba jamani, wimbo ni mkubwa.
Okay. Okay.
Mamu kama Mamu imefika na nyimbo ni kubwa sana. Je, tunaifanyaje ngoma izidi kuwa kubwa kuliko ya?
Isipotee.
Mhm.
Kwa sababu hapa ni kubwa lakini haina ukubwa ambao sisi tunauhitaji.
Yeah.
Kwa tunafanyaje? Tukasema inabidi ngoma tuifanye tofauti. Je, tunaifanyaje? Tufanye video kali au tufanyaje?
Yeah.
Mhm.
Tukasema inabidi tutafute mtu mmoja ambaye ni mkubwa tufanye naye collaboration.
Okay.
Tukakaa tukasema, je, hilo collab kubwa tutalifanya na nani?
Okay.
Au tutafanya vipi?
Yes.
Tukasema kwamba kitu ambacho tunachokiona, kwa sababu sisi tunaimba, lazima tukipata na mtu mwingine wa kuimba tutachanganya.
Okay.
Lazima tupate mtu ambaye ana rap.
Okay.
Mm.
Kwa tukasema mtu wa kurap ni yupi? Tukasema tujaribu kufuata sana watu wa Bongo Flava.
Mhm.
Kwa tukakaa tukajadili kwamba tufanye na nani.
Okay.
Wakaja lundo la wasanii wengi kichwani, tukapanga bwana mtu fulani mtu fulani, wengi tuliwafikiria, lakini mwisho wa siku tukapata watu wawili tu ambaye alikuwa ni G Nako na Bizi mwenyewe.
Na Blue Baisa.
Tukamchambua G Nako kama G Nako, tukasema kwamba G Nako ameshafanya collaboration hapa na Shoro juzi ya Singeli, lakini Bizi hajafanya.
Yeah.
Alafu pia Bizi anapendwa sana Tanzania na nje ya Tanzania.
Yeah.
Okay.
Kwa ana power kubwa sana kuliko G Nako. Tukaona kwa nini tusimuingie Blue? Ikatupa ugumu pia, Blue tunamuingiaje?
Kumwambia bwana wewe njoo kwenye Singeli.
Mhm.
Hebu njoo huko kwenye Singeli, unajua bwana, hapo ilikuwa mtihani kidogo. Lakini tunamshukuru Mungu, Blue alivyoambiwa, yani alilipokea kama lilivyo. Alilibest. Ila shoti kwamba kaja kwamba nikasema hivi inakuwaje, nitaweza kweli mimi kupita kwenye Singeli? Bwana, biti zao si unazijua hao. Akaambia hebu tujaribu tuone.
Tuone.
Kweli tukakaa tukapanga tufanye ngoma na tukai kuwasiliana kabla. Ila ilikuwa ni surprise kwamba yeye mwenyewe tu alikuwa na vibe, akasema, akapiga simu tu, bwana oya, muda fulani inabidi ninge close nikajiandae na mambo ya fiesta. Kwa naona kama vipi tukutane studio saa hizi.
Mhm.
Mimi nikapigiwa simu, bwana Meja, inabidi tukutane studio. Du, inabidi tukarekodi. Nikasema basi poa, twendeni. Nikatoka Kwa sababu nilikuwa na kina Ajibu.
Mm.
Nikatoka nikampigia DJ wangu, akawa ametoka Temeke, mimi nilikuwa nipo Tabata, nikafika kwa Abidadi pale.
Mm. Mm.
Nafika kwa Abidadi tumekaa ndani. Kwamba tumekaa tunajiuliza kwa sababu tulikuwa tupo akina Kasimu wote tulikuwa tunacheza game.
Mm. Mm.
Lakini kichwa changu hakiko kabisa kwenye game.
Mm.
Yaani najiuliza, je, hapa ndani humu nitaenda nitaimba nini? Na Blue ataimba kitu gani?
Na Blue ataimba nini? Yeah.
Tukaingia ndani, baada ya kuingia ndani tuka play beat pale. Wote sasa unajua studio watu wote wakamekaa wanasikiliza, ni beat imepigwa watu wamekaa tu kimya, hamna tena ongea, unajua
Mnaimbaje nyie?
Hey.
ile yaani watu kimya wamekaa wanasikilizia.
Mhm.
Kaambia Meja twende, inabidi utoe njia.
Mm.
Mm.
Sawa, mimi nika flow mam kama ilivyo. Kupita nikampa key Blue. Blue naye akaona kweli sio poa. Tukajaribu pale kuchanganya vibe. Blue anajaribu kutafuta key, mimi najaribu kumwimbia ili mradi tupate njia. Kweli Blue ni mtu mmoja mbaya sana babu. Usikae naye kichwa kichwa atakuumiza. Akavuta daftari chapu yani.
Nikapata.
Mm.
Akaanza kushuka, mimi naimba hivyo yani mpaka tukapata hiki ambacho tulichokifanya.
Yeah. All right.
Okay, sasa Goa Blue kapita, mamu kalia, watoto wanakimbia, sidede.
Ah.
Kumbe singeli
Sema ha ha.
Yeah.
kumbe singeli na nini inaingia bwana.
Kabisa.
Hip hop inaingia, sema Blue kaitendea sana haki.
Yeah.
Ina maana hii mwanzo alifanya nani?
Vibaya mno.
Producer gani yule?
Bani Music.
Bani ya.
Ban. Lakini Abidadi kapita mule mule au kuna vitu kabadilisha kidogo?
Yeah. Amebadilisha vitu vingi.
Yeah.
Vitu vingi pia hata mixing, kwa sababu hata mwanzo tulipeleka ni beat tu.
Yeah.
Yaani beat alipiga DJ wangu, alafu tukaenda pale tukapiga mix na vinanda vinanda na vitu vingine
Okay.
Okay.
ambavyo vilivyokuwepo kwenye mamu yenyewe. Na pia Abidadi naye tulifanya hivyo hivyo. Yaani tumempelekea beat na ndo kaona vinanda vinanda vingine tofauti na kule mwisho ulikuwa unasikia Bani alipiga ile pwa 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 pwa.
Mm. Yeah.
Mhm.
Lakini huko unaona Abidadi kapita, yani kapiga vinanda vinanda fulani hivi ambavyo vya kuhani. Ya ko ya.
Yeah, baba kimadrasa vile sasa.
Kwa yani kila mtu katia test yake.
Okay. Baada ya mamu what next sasa?
Vipo vingi. Yaani kuna vingi.
Ndio tujuze sasa.
Vipo vingi shani.
Au na wewe ndio utaka kimya, maana tushazoea msanii wa singeli bwana akitoa hit song moja.
Ehe.
Na mimi nakupa mfano. Manifongo baada ya Inaga Ushemeji hakuna tena hit iliyokuja kusimama.
Mhm.
Sijui umeelewa vizuri?
Mhm.
Sholo Mwamba ile ngoma yake iliyosimama ni ipi ile iliyo unaweza kunikumbusha? Eh? Ghetto.
Geto.
Baada ya pale Kushne Jaenga.
Yaani kinachokuja ni kikubwa kuliko hata mama.
Mzee Dula Makabila baada ya ile si Ujaulamba Kushne Jaenga. Mzee wa Bwax na yeye ya juzi nini? Eh?
Kisimu changu.
Semchango cha mngoni sefu bwana.
Ehe.
Sasa mdogo wangu una flavor nzuri sana.
Yeah, okay.
Mimi ushauri ambao nataka nikupe wa bure tu.
Yeah.
Hii Mam Remix kabla Mr. Blue haijapoa, hebu dondosha balaa lingine kitaa ambalo umesimama mwenyewe kama kawaida.
Yeah.
Yaani
Naila kwenye mapenzi misikifaa, najikaza mpambane jenge furaha, meja kumbe sipendwi misho shujaa, napopenda sipendwi mindo kichaa, ila lakini safi tu yote furaha.
yeah. Okay.
Mana upendo zingatiapo kwenye njaa, pengine nina nuksi tu nikosera. Kwangu giza uzimapo kwako kwa taa, ila mapenzi mfumo wa redio, chaneli za chama, au labda iwe ndio kesho mapenzi yashazama, ama mimi niwe chanuo hata nywele
Okay.
Oyo.
tachana, kila za iwe ndio mwisho wa mapenzi wasama, basi mamangu kilio bei ndo hiyo na meja ukinuna.
Okay.
Yani kinachokuja ni kikubwa kuliko hata mama.
Hey.
Mimi nataka kufahamu Meja, huwa una freestyle kwenye kurekodi ama unaandika kwanza?
Safi.
Ah, no, mimi sifanyagi freestyle.
Okay.
Yaani huwa mimi naandaa muziki wangu.
Yeah.
All right.
Na uandaa kwanza, alafu ndo naupangia mimi nikaurekodi lini.
Mhm. All right.
Okay.
Lakini sio nifike studio, ah no.
Kwa
Yaani naandika alafu na kwa kazi nazo ndani.
okay.
Kwa hiyo tunapanga, tuna uongozi wangu. Awa, sasa hivi hebu tutoe hii. Sasa hivi hebu tutoe hii.
Mhm.
Yeah, okay.
Na una ngoma ngapi sasa hivi ambazo unaweza kufanyia show? Au ni mamu zingine zinakuwa ladha tu au?
No, ngoma zipo yani kwa sababu mimi sina muda mrefu sana kwenye game unajua.
Yeah, najua.
Pia ngoma ambazo nimeachia ni ngoma kama 11 mpaka sasa hizi kama sasa.
Ah, masiara bwana.
Yeah.
Lakini ambazo ziko hit ni mbili. Mm.
No, nyimbo zote ni hit lakini inatokana na muda unajua.
Yeah.
Unajua kadri siku unavyozidi kutoa nyimbo ndo wasifu unazidi kupanda. Kuna
Mhm.
Kupanda yeah.
mtu mwingine anakuja kukujua kipindi una mamu, lakini mtu nikimwambia mamu ni mpya kabla alo.
Yeah. Mhm.
Umesoma? Yaani imetoka alo ikaja mamu.
Ikaja mamu.
Lakini pia kuna Wafo, kuna Mario.
Mhm.
Okay.
Yaani nyimbo zipo nyingi nyuma, lakini kila mtu pale anapokufahamu ndo anapoendelea.
Ah,
Yeah.
Okay.
okay. Ila safari si tunahesabu kama tumeanzia kwa Mamu.
Tumeanza kwa Mamu.
Ehe.
Sababu hata mimi kuna siku nilikuwa nafanya interview hapa na msanii wa Singeli, nadhani kama kuna nyimbo nimesikia hiyo Mamu, yani hivyo, maana ni kama unaona nayo Ibrahim Wajibu.
Yeah. Yeah, okay.
Ibrahim Wajibu anaijua hiyo ngoma nzima. Yaani verse zote ananyoosha.
Yeah.
Nikasema huyu nani kaimba humu? Ila big up, muziki mzuri.
Yeah, okay.
Sida kuombea uzidi kufanya kazi vizuri tu. Neno la kuambia Watanzania kwa kumalizia malizia.
Nawapenda sana.
Unawapenda sana.